Mkapa hali ni huzuni tu ndugu zangu, kila siku tunazungumzaga, ila leo wamechoka, wapo hoi. Bwana, mambo vipi?
Salama, habari za huko?
Sijawazoea hivyo ndugu yangu, mambo vipi?
Yeah, fresh fresh madam.
Mzima?
Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru.
Sijawazoea hivyo juu nilivyoona kwamba nikasema hao ndugu zangu kila siku wanatamba sana yani.
Unajua siku zote bwana, mshahara wa mashabiki ni ushindi yani.
Oh.
Na kilichotokea leo unaona kila shabiki wa Simba analalamika kwa staili yake.
Yaani kwa kifupi wametukosea yani.
Umekosewa na nani?
Kosea.
Na nani?
Management ya Simba mpaka na technical mzima ya Simba wametukosea.
Management imekosea wapi na hiyo technique imekosea wapi?
Management imekosea kumpa mtu mkataba kwa kumuona kwa mechi moja.
Bwana eh. Kwa leo hapa mnaona makosa hapa tena.
Wamemsainisha kwenye ndege, wamemleta. Mwisho wa picha tunakuja kupangiwa viungo tu kwenye mechi ya Champions League kama hii.
Management kwa imefanya scout kama mechi moja tu.
Baada ya wale Nsingizini sui nani wale kuja Gaborone kuja kuzuia zuia hapa na Simba siku ile ilikuwa vibaya tu kwa sababu tumeondokewa na kocha wetu alokaa na timu.
Gaborone.
Kwa hiyo wachezaji communication ikawa haiko.
Hakuna.
Kwa hiyo mwisho wa picha unaona viongozi wakalizika kwamba huyu kocha kwa muundo wake unaweza ukaja kuisaidia timu. Kumbe wametukosea. Pantev kwa kweli ile mitatu nilikuwa najua mifumo, kumbe hamna kitu kabisa.
Ile mitatu kumbe hamna kitu, ndio mmesema mifumo ameiandika mule kwenye mwili.
Hamna kitu bwana.
Kama Prison Break, si ndio nyinyi mlikuwa mnasema?
Anakalili tuna mechi kama 4 mfululizo.
Brother unacheka, si ndio kweli mlikuwa mnasema bwana mitatu kama Prison Break aloandika ramani ile ama vipi?
Unajua kuna vitu vingine vinachekesha. Unajua dada, sikuficha. Yaani mimi hata la kuongea sina kwa sababu yani kuna vitu vingine ukivisikiliza kama vinachekesha. Unajua mitatu kama Prison Break ndio limecheka.
Si ndio mmesema?
Kiukweli yani Pantev leo wametukosea sana. Na kama alivyosema ndugu yangu, mifumo ya kukalili haifai kwa sababu ile tuliocheza na JKT ilikuwa ligi ya ndani. Ligi ya ndani wachezaji wengi wanaiweza. Lakini mechi ya leo hii ni mechi ya kuamua, ni mechi ya kuhitaji pointi 3.
Wewe unaekaje maviungo?
Na siku zote hata Simba ile ya Uchebe kama unakumbuka, sisi tunafungwa huko, lakini tukija hapa hatoki mtu.
Kwa Mkapa.
Unajua ile neno hatoki mtu kwa Mkapa ndio
Una Mugalu, una Boko, una Kagere, wote wanapata nafasi.
Lakini leo ukiangalia kikosi jinsi kilivyopangwa, unaweka viungo kibao, alafu unatoa viungo unaingiza tena mastreka.
Leo hii huwa kucheza namba.
Nani atawachezesha?
Hata mimi ningetoka Tabata kule Tabata Kimanga kule tunakochezaga na kielimu elimu cha mpira siwezi kumchezesha huwa namba 6.
Mungu atusamee jamani, viongozi wetu, Mungu atusamee.
Kwa hiyo leo Simba kupoteza kosa ni la mwalimu.
Ni kocha, ni kocha. Yaani huu ushindi
Ila yule ni meneja.
Sio kocha, meneja.
ndio hicho nacho kwanza we sisi tunashangaa wampe tu Matola timu kwa sababu Matola ndo ana uwezo wa kuongea hata kwenye media.
Hatuna kocha pale, kuna meneja.
Tumeona kwenye press conference.
Ila si
Leo hii haya tunaenda kumlaumu meneja au tunaenda kumlaumu Matola? Kwa sababu sasa hivi baada ya game nyie mna press huko ndani.
kipindi mmekubali mlikuwa mnajua mkipata wakati kama mnamlaumu nani?
Ndo maana sasa nilianzaje wakati tunazungumza kwamba management ya Simba ndo yenye matatizo kwa sababu wamemscout kocha kwa mechi moja tena kwa kudraw. Alafu kipindi kile sisi Fabru kaondoka, kwa wachezaji wetu walikuwa tayari ki mentality kichwani ilikuwa ishawavuruga. Ndio maana tunaenda kule tuna draw nao.
Ndio.
Kama tungekuwa tuna Fabru hao ni wakufa hata goli 3. Mimi nakwambia kabisa.
Leo mmemkumbuka Fadlu.
Tunazungumza hivyo kwa sababu tunaamini management imetukosa kumwajiri kocha ambaye hata sasa hivi huwezi kwenda kumuuliza. Wewe sasa hivi unatakiwa ukamuuliza sasa kwamba tumefungwa. Unaenda kumuuliza Matola atakujibu nini?
Ila mlikuwa mnasema mmekuja kiutofauti, nyinyi mnasajili mameneja kama wanavyofanya kina Madrid huko kina nani?
Hatujafikia huko bwana, ni kufichia tu aibu. Tunafichia tu aibu. Kwa sababu huwezi kuniambia kwamba yani haiwezekani wewe sasa hivi tuna Mkwala kwenye benchi. Tuna Soa kwenye benchi.
Ndio mwalimu.
Tuna Selemani Mwalimu aliocheza World Cup ngazi ya vilabu. Alafu hawa wachezaji unawaweka benchi kwa matakwa yako.
Ndio.
Unaenda kumweka Budo mbele, unaenda kumweka au sasa nilichochoka. Yani nilichoka sana.
Kipi?
Ni kwenda kumuingiza Chasambi ambaye hajapata hata friend game msimu mzima, akamtoa Morris Abraham anamuingiza aise.
Ametoka Morris.
Ujue huu ni zaidi ya ushetani aise.
Si labda kuna kitu amekiona mwalimu.
Hatujaona hicho kitu, mimi sijaona bwana.
Unajua mimi nikwambie madam, sometimes tunaweza tukawa tunalaumu sana, kumbe ukute nje ya uwanja na sisi tumeshachezewa yani. Kwa sababu
Mmechezea wakati mpo peke yenu hapa home alone mmesema.
hamna mechi zinachezwa na watu wengi sana hizi. Kwa sababu sisi muda mwingine unaweza ukaona mlaumu kocha, kumbe kocha naye tayari kashapigwa juu juu, sisi hatuelewi. Ndio maana anafanya sabu ambazo hazieleweki.
Sisi tunaweza tukawa tunalaumu.
Wewe unafikiri
Nani anahusika kwenye hiyo juju sasa?
Kwani sisi Simba sina wabaya wengi? Simba ina wabaya wengi na kwani hawapo hawa, haipo timu.
na wale ndio walikuwa mimi kwa naamini kwamba wale
Wale
Haipo timu.
wakicheza mechi inakuja kuwa ngumu, lakini sasa hivi tutaenda kuwaambia nini?
alo
Ukiingia tu mtandaoni utakuta nani yule nani, sio Dube huyu msemaji wao atakuwa na kakofia na jezi ya Berkane atacheka tu.
Dube Ally Kamwe. Kamwe wewe.
Yaani lazima. Yaani leo mimi nakwambia na hapa sijaingia mtandaoni na kuwekea hata 10,000 hapa.
Hiyo ndio inayowauma zaidi. Kama hajapo.
Mwenye simu aingie, kama ALLY Kamwe hajaingia, hajaweka kile kipicha. Ingieni, hii hapa mwandishi 20,000.
Shida sio kufungwa, shida kero za ALLY Kamwe, sio?
ALLY Kamwe anamata. Dada, hii hapa jamani, ingia. Eh bwana, huna simu hapo?
Simu yangu imezima chaji bwana.
Tuangalie hapa ALLY Kamwe jamani.
Hii hapa hela jamani.
ALLY Kamwe apumzishe wenzio ALLY Kamwe.
Kama ALLY Kamwe hajaposti kile kipicha, hii hapa bwana.
ALLY Kamwe apumzishe wenzio.
Mimi nimekuambia hii hapa hii. Mimi sijaingia mtandaoni. Ameiposti na muda gani?
Kumbe unaijua eh?
Tumekaa hapa muda gani? Hiyo lazima na kagomako wako.
Haya bwana, huyo ndo bwana ALLY Kamwe.
Huyu hapa jamani. Huyu hapa jamani.
Yaani wao wameshinda.
Ni muda wao wa kutamba, na mimi naamini Yanga Afrika kama akitoboa kwenye lile kundi, respect, na ninamuombea aende hata finali.
Ila nyinyi ndio mlikuwa mnasema atoboe akutana na Waarabu wote.
Brother, hela umeikosa. Mimi namjua wewe, ni lazima tu.
Kwa hiyo brother unasema mmechezewa.
Tumechezewa kwa sababu gani? Unaweza ukasema kumlaumu kocha. Tumekosa nafasi ngapi? Nafasi tulizokosa zaidi ya 4. Sasa unaweza ukamlaumu kocha.
Haya bwana.
Wewe una muda mwingine tunacheza nje, game imechezwa nje ya uwanja.
Sisi mimi niwaambie tu management yangu.
Inawezekana mimi na Ibra niko naye sawa, ndugu yangu huyu. Anawezekana anaongea kwa sahihi, lakini sasa hivi kutokana na mwamko na mechi jinsi ilivyokuwa na matokeo ambayo tuliyopata, kila shabiki atamlaumu kocha, atamlaumu na benchi la ufundi.
Mimi nikwambie bro.
Kwa sababu gani?
Shukrani bwana.
Dakika moja dada, sekunde tu. Mimi naomba management ya Simba, tunaenda FIFA break, tuna game moja tu, wafanye maamuzi hapa hapa kwa sababu tuna game pengine mwezi wa pili.
Maamuzi gani?
Sisi tunataka kocha mwingine bwana. Sisi tunataka huyu kocha bwana, hatuwezi kwenda bwana, hatuwezi kwenda naye bwana.
Hamtaki meneja tena. Hamtaki meneja tena.
Tutafungwa mpaka tukimbiane hapa uwanjani.
Hamtaki meneja tena.
Acha tuone, kwa sababu labda kuna miujiza. Kama unashindwa kumfunga Petro nyumbani, utaenda kumfungia wapi?
Shukrani sana.